Mvomero ni wilaya ambayo ina potential kubwa sana. Nyinyi ni wakulima wa kokoa wa mfano katika mkoa. Nimeshakwenda Mponda kule nitoa maagizo kote kulima kokoa kwenye ile milima. Alafu geukeni huku, nendeni huku maeneo ya Mgeto, pelekeni kokoa, pelekeni karafuu. Hayo mazao mawili yatakupeni zaidi ya bilioni 2 mkiyafanyia mkakati kwa asili. Hamjaenda kwingine. Nyinyi mapato yenu bilioni 4.6. Nataka vitalu viwe vitatu, japo viwili kwanza tuvione. Nataka kitalu cha karafuu, nataka kitalu cha kokoa, nataka kitalu cha parachichi. Mazao yote high value crops. Hii halmashauri mimi nataka itengenezwe mikakati ya kuzalisha mapato ya ndani yasiyopungua milioni 6, milioni 7, bilioni 6, bilioni 6.5 ndani ya miaka 3 kwa uzalishaji wa kilimo. It can be done. La tatu, nimeagiza limeni tengenezeni mnada wa manyama, mnada wa ng'ombe. Nimetoa maelekezo kwamba mnada wa ng'ombe wa kimataifa kama tulivyokuwa na soko la mazao la kimataifa Kibaigwa, Mvomero tengenezeni mnada wa kisasa. Lakini tulishakubaliana kwamba watatuletea kituo atamizi cha kunenepeshea ng'ombe hapa Mvomero. Tulifanya Mwanga, sasa nataka kimoja tuweka Mvomero, kimoja tutaweka Kilosa. Na eneo tulilochagua sisi la kuweka kule tulisema Parakuyo, hapa tulisema Mkabara. Sasa mimi ushauri wangu wa bure, hebu tengenezeni mahusiano ya kazi yale ya maendeleo ya umma, fanyeni kazi kwa ajili ya Mvomero. Na ninakwambia kwa sisi wenye macho, Mvomero ni wilaya ambayo inakuja kufanya mambo makubwa sana Mvomero.
Lakini Mwenyezi Mungu wakati huo huo kuna vitu ametujalia na bado hatujaweza kuvitumia, na viko vingi. Mara nyingi kila ninapokwenda natumia mfano wa kigezo cha mgomba. Mgomba, narejea tena, mgomba huu tunaokata ndizi, ambapo kule Turiani kule ukenda ndizi unapata mkungu shilingi 2000, sijui kama inafika. Ni rahisi sana. Ina maana migomba iko mingi ya ajabu. Mgomba jamani, ndugu zangu, unatoka nyuzi. Nyuzi hizi tunazofuma hizi, mikoba kitu gani sijui nguo, migomba inatoka. Bahati mbaya sisi toka Mwenyezi Mungu alipoumba hii dunia watu wakafa mpaka tulipofika sisi, hicho kitu hatujatumia. Wenzetu wanatumia nyuzi zinazotokana na nini? Mimi niwaambie, baadhi ya nywele za wanawake hapa zile unazozipa za ziada, sio zile ulizozaliwa nazo, ni za nyuzi ya migomba. Mnanielewa? Nyinyi mnaoita mawigi sio kitu gani na nini? Ni migomba ile nyuzi zake. Lakini migomba zile nyuzi zinatengezewa mikoba. Migomba zile nyuzi zinatengezewa mazulia, inatengezewa hata vitambaa hivi tunavyovaa hivi. Migomba hiyo nyuzi zake. Migomba tumekuja tukagundua inatumiwa hata katika kutengezea zile sanitary pads mnazoziita nyewe taula za kike. Migomba nyuzi zake zinatengenezewa mpaka hizi nini gypsum board hizi, zile nyuzi, sababu zinatiwa nyuzi humo. Nyuzi zinazotiwa humo nyingine ni za migomba. Hata yale maji ya migomba wanasema ni mbolea. Sasa tuanza kufikiria katika akili yako, katika ile eneo lako una migomba mingapi ambayo sio michanga ukaikate, ile ambayo inokatwa watu wanachukua ndizi, mgomba unaoza. Una mingapi? Wangapi hawana kazi katika ile eneo lako? Wanadai kwamba sisi hatuna kazi, na wewe ushaahidi kwamba nitakupeni kazi. Mashine ya kutoa hiyo nyuzi hiyo ipo VETA hapo, 1,200,000. Lazima tufikirie vizuri, na kama kweli tunataka kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lazima hicho kitu tukifikirie, kwa sababu ndicho kinaweza kikaongeza wigo wa kuwapa kazi watu wetu.